Mimi sina shida na wazungu. Wazungu hawana matatizo, wanatupitishia hela kila mwaka. Tatizo kwa weusi wenzangu ndio shida. Maana tusipoyasema haya leo mko hapa wote. Hatuwezi kuwa na marais wawili. Kuna mtu anaitwa Shayo yule pale. Huyu msipotutolea kila tutakachokipanga hakitaenda. Na mimi siwezi kumsifu, yuko hapa. Mheshimiwa, Geita tumepewa milioni 18. Tukakubaliana kwa mkuu wa mkoa kwamba tuandae manunuzi ya serikali ya Jamhuri ya Tanzania kutumia procurement zetu. Tumepeleka, wenzao wamekubali, imefika kwake amekataa. Darasa ambalo Mama Samia akatuletea pesa tunalijenga kwa milioni 20 mpaka 23. Jiji linatujengea kwa 45. Kuleta wanakilele kwa province. Halafu tusimame hapa tusifu, haiwezekani. Darasa ambalo serikali Mama Samia anatupa matrilioni ya hela tunajenga kwa milioni 23. Hawa kina Shayo wanataka watujengee milioni 43, halafu tupige makofi. Sikupigii makofi Shayo mpaka ubadilike. Na mimi nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Madini, tumekaa na wewe sana, tulikuwa tumefika vizuri. Mwachie maelekezo huyu. Huyu bwana Shayo asipobadilika, tutakinukisha mtupige mabomu tena. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunabidi tuseme haya kwa sababu kwa kweli inaumiza. Hebu angalia, kuna viongozi wanakuja hapa, wanakuja kidiridiri, rais anawachagua vizuri, na ninamshukuru Shigela anatushirikisha. Kulikuwa na mkuu wa mkoa hapa, tunapeleka malalamiko, tunadai makaa zetu, kumbe tunapelekea ofisi. Tunachukua mwizi tunapelekea ofisi, ametumbuliwa na rais, wamekuja tena wameupa ukandarasi zile zile hela ambazo zilikuwa kwao. Sasa hii namna gani ndugu zangu? Halafu unachukua hela unaanza na kutaka ubunge kutoka la Kenya. Tuendelee. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ananifukuza sasa, naona kama kamda kameisha. Sisi watu wa Geita, hususan watu wa jimbo langu, lakini na wana Geita pamoja na mbunge mwenzangu Kanyasu, nampongeza sana. Tumekaa na wewe kuhusiana na matatizo ya Wanageita, swala la Mizingamo, swala la Vijiji, swala la Katoma. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Madini, hebu jifikirie, tumeanza kuwaimbia wakina Shayo toka 2008. Maeneo mnayoyataka yalipeni, ambayo mnataka wacheni watu waendeleze. Tunaambiwa tunalipa, tunafanya tathmini. Halafu sasa hivi orea kutuichomoka eti hatuna kazi leo. Hatutoki kule mpaka hela. Tumeelewana Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, au unisikilize, una chat. Kwa hiyo ni kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu pamoja na Waziri wa Madini, tunaomba sana ndugu zetu wa GGM ili twende pamoja. Mimi sina shida na mzungu, sina shida naye. Safi kabisa, wazungu roho yao nyeupe. Lakini hawa ndugu zetu tulikaa kwako tukaomba bakaya toka 2018 mpaka leo hatujapewa. Yaani chenji ya bajeti yetu hatupewi. Kidogo ndo msaba wakati mimi daktari wasipotoa hela kutoka na nao Kenya. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nisije nikakuharibia mkutano. Nampongeza sana ndugu yangu Shigela, ni mkuu wa mkoa mbunifu. Yalipotokea machafuko ya bandari ameandaa ziara, tumefanya kazi vizuri, watu wetu wametuelewa. Nampongeza pia mkuu wangu wa wilaya, nimekuwa na wakuu wa wilaya kwa kweli, lakini nakupongeza, unafanya kazi nzuri, tunakuona unafanya vikao, unahamasisha, unatusemea na wabunge wasije wakakurubuni na wewe ukawa na mbunge wako mfukoni. Tusimamie sisi ndo wabunge na hatutoki bado. Mheshimiwa Mama Chatanda, mwenyekiti wangu, wajumbe wangu wamekuja hapa kumwona Mheshimiwa Doto, wala mimi sijisifu, mimi kule walishasema, walishamaliza, mimi ni mbunge wa kudumu.